Kujifahamisha mengi yaliyomo magazetini. Na mtazamaji, tunaingia moja kwa moja kwenye sehemu yetu ya Mambo Bayana, ambapo hii leo mtazamaji, tunazungumzia uwezeshaji wa wanawake na watoto kupitia elimu na mipango ya kijamii. Na mtazamaji, hapa kwenye studio tuko naye Mchungaji Kennedy Owino ambaye yuko tayari kuweza kutufahamisha mengi kuhusiana na ni nini foundation yake inajihusisha katika kuhakikisha kuwa watoto wameweza kupata elimu na pia wanawake wameweza kuwezeshwa kielimu. Karibu sana kwenye studio Mchungaji Kennedy Owino.
Asanti Nancy, na asanti wale wote wanatutazama.
Labda uweze kuelezea tu mtazamaji kwa kifupi foundation yako ya Hearts of Kind, natumai ni Hearts of Love, huwa mnajihusisha na shughuli gani katika kuboresha maisha ya wanawake na watoto kwenye jamii?
Asante Nancy. Hearts of Love ni foundation ambaye tunaleta watoto wale yatima, wale wanalelewa na single mothers na vile vile wale wanalelewa na baba na mama lakini hawana uwezo ya kifedha. Tukiwaleta pamoja, tunawapatia elimu bora, sababu elimu ndiyo njia ya kubadilisha maisha ya watu siku za usoni.
Naam.
Na tunawapeleka katika Christian private school.
Naam.
Sababu hiyo ni masomo si ndani ya darasa pekee. Masomo inakuwa mambo mengi. Kuna values ambaye inafanya maisha ya watu wakati wametoka kwa shule wanakuwa na faida kwa nchi. Vile vile masomo ni kubadilisha jinsi watu wanafikiria.
Kabisa.
Kuna mipango tunakuwa naye katika Hearts of Love tunaita Mindset Revolution. Tunabadilisha jinsi mtoto anaanza kufikiria kuhusu maisha yake ya usoni.
Na labda tu nikuulize, huwa mnawapata vipi hao watoto? Mnajuaje kuwa huyu mtoto katika jamii anahitaji kuja kupata usaidizi katika Hearts of Love?
Lazima kila mtoto tuwachambue kulingana na hali ya maisha nyumbani.
Naam.
Wengi wao hata chakula hawana. Mama zao ama mama wale wanakuwa na mama na nyanya hawana jinsi ya kusaidia sababu ya hali ya uchumi kwa maisha yao.
Naam. Na kuna maeneo fulani ambayo mnaenda tu, kwa mfano labda kwenye slums, ama kuna maeneo ambayo mnaona labda hapa tunaweza pata watoto ambao wanahitaji usaidizi, ama ni wale tu mmeletewa, labda mtu amekuja tu akasema huyu mtoto anahitaji usaidizi?
Kuna wale wamama wanakuja na vile vile kuna jinsi tunaenda kwa slums ama kwa pali wanaishi na unasikia sauti ya shida ama sauti ya usaidizi ambaye wanahitaji.
Naam. Na wakati ambapo mnawapea hii elimu, umesema kuwa mnahakikisha kuwa mwapeleka katika shule ambayo ina misingi ya Kikristo.
Ndio
Na wakati ambapo mnasaidia watoto ambao labda sio wa dini ya Kikristo, au mtawasaidia kivipi?
tunapokea kila mtoto, yani kwa foundation sisi tunatumia elimu kujenga Kenya bora siku za usoni.
Naam.
Mipango ya maisha inaanza ukiwa mtoto, na ukitaka siku za usoni iwe ni siku ambaye watoto watakuwa wa Kenya vile sasa wewe unakuwa a journalist uko hapa, ile foundation ulipatiwa ndio imekufikisha hapa.
Naam.
Hearts of Love inajenga hiyo foundation kupitia elimu bora, exposure. Wakati tumewapeleka katika private Christian school, wanapatana na wale watoto wanaweza, na sababu wale watoto wanaweza, hiyo environment exposure inawajenga akili, inawapatia confidence na inawaleta kujua kumbe nikipatiwa nafasi hata mimi ninaweza. So Hearts of Love Inaleta hiyo opportunity ya huyo mtoto ambaye hajiwezi akuwe pamoja na wale wanaweza. Na sababu ya hiyo, wakati mtoto atakuwa pengine akuwe lawyer, akuwe daktari, akuwe architect, huyo mtoto atajua ni Mungu amenifungulia hii milango. So akiwa katika hiyo wakati atafanyia nchi kazi na moyo na akili ambaye imebadilika, na vile vile atarudi kwa society kufanya vile alifanyiwa.
Na tukiangalia upande wa gharama, kwa sababu najua kuwa kama shule za serikali wakati mwingi huwa zinakuwa na hiyo misingi ya Kikristo kwa kiwango fulani. Kwa hivyo nyinyi kama Hearts of Love, kwa nini mnaona kuwa ni bora mgharamike kuwapeleka katika private schools ambazo ni za Kikristo na msiwapeleke tu katika shule za serikali ambao pia zina misingi angalau za Kikristo?
Sasa sisi tunasema elimu si masomo ya darasa pekee. Elimu kuna mambo mengi ambaye mtoto anastahili kukua. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Proverbs 22 verse 6, "Train up a child in the way he should go, and when he grow up he will not depart from it." Sasa ni kama miti, ukitaka miti iendelee kukua straight, you bend it ikiwa seedling. Sisi tunafanya mtoto ni kama seedling. Tunataka akiwa hapo mchanga, tunaweka akili timamu, moyo safi, upendo, tunaweka awe kujua maisha ni ndani kuliko nje. So as the child grows, anakuwa na hiyo values, anakuwa na integrity, na vile vile anakuwa na maono ya kuona mbele ya kwamba anaweza kukua successful.
Kwa hivyo wakati ambapo kwa kawaida tunajua wakati ambapo watoto wanaenda shule wanapewa masomo ndio ya kawaida.
Ndio
Umesema nyinyi mna target zile shule ambazo zitawapa masomo zaidi. Kwa hivyo masomo haya watapewa kando kando na masomo ya kawaida.
hayo kuna agreement tuna sign na mashule.
Naam.
So tukienda kwa shule, sababu sisi we are a foundation, tunaenda tunasema school fees ni kama 50,000.
Aha. Naam. Yes.
Tuna agree na shule, then wanatupatia discount ili tusilipe hiyo pesa yote. Sasa sisi kuna ile tunalipa na au pia kuna ile wanagharamia. Then sisi kando ya hawa kufundisha yale wanafundisha, sisi tunafundisha mindset revolution. Mindset revolution ni jinsi ya kubadilisha jinsi watu wanafikiria. Kama unaona sahihi, Rais jana amesema ana mipango ya miaka 60. Hiyo ni mipango hiyo lazima ipatikane kwa akili.
2060.
Kama tunataka Kenya ambaye itakuwa imekuwa first world, lazima Kenya ikuwe first world kwa akili.
Naam.
Sasa ile kazi sisi kama watu wazima lazima tuanze kufanya ni kupeleka hiyo akili kwa watoto darasa la moja, la pili. By the time hawa watoto wanafikia high school, wamekuwa na akili ya kuona first world, na by the time wanafika university wataanza kukua first world.
Naam.
Sasa Hearts of Love inaleta the future kwa akili kwa watoto. Hiyo ndio kitu tunafanya apart from kuwalipia school fees.
Kama nimekuelewa, kwa hivyo mnashirikiana na shule. Kwa mfano kama mimi nina shule, naweza waita nyinyi Hearts of Love muweze kuwafunza wanafunzi kuhusu sasa hii mambo mengine ambayo umetaja ya kuwafungua kiakili.
Tunashiriki, ndio tunashirikiana na shule, na pia wakati wa likizo tunawaleta pamoja na tunawafundisha hayo mambo, na vile vile tunawa encourage wawe initiative, wajijue ni kipawa gani iko ndani yao, na vile vile ni njia gani wakitoka shule wasitafute tu kazi. Unajua kuna hii Mindset, watu wanaenda shule ili waende kutafuta nini?
Ili wapate kazi.
Kazi. Sasa sisi tunawaambia unaweza toka shule ukiwa na akili ya kujiandika wewe mwenyewe. Vile vile unaweza kuwa uko shule lakini siku zako za mwisho, yani siku za mbele, ni kipawa gani iko ndani.
Aha. Na kwa hivyo wakati ambapo mnashirikiana na shule, mnashirikiana kwa kiwango gani? Kiwango cha shule za msingi ama shule za upili?
Ile maono tunaye, tunaanza na mtoto akiwa primary, tunaenda na yeye high school na tutaenda na yeye university, because tunataka tukue katika misingi, ndiposa tukue pamoja. So hatutaki tuchukue wale akili tayari imepangwa. Tunataka sisi tuanze nao ndio tuwapange kimafikiria, kwa maono, kwa tabia.
Naam.
Na
Na kwa taswira kamili, kwa mfano mtoto alikuwa kwa shule ambayo nyinyi mmeshirikiana nayo kwa shule ya msingi, lakini shule ya upili ameenda shule ambayo nyinyi mpango wenu wa Hearts of Love hauko pale. Kwa hivyo huyo mtoto ataendeleaje kuwa katika mpango wenu?
Sasa mtoto kama huyo, wakati wa likizo tuko na camps ambaye wanakuja. Katika hizo camps sasa ndio tunaendelea kulingana na age yake, lakini foundation yetu is only 3 years. Hatujakuwa miaka mingi.
Naam.
Na ndio ndiposa tumekuja hapa kuongea na Wakenya wajue Hearts of Love inataka kubadilisha jinsi masomo si ndani tu ya darasa.
Ya darasa. Aha. Na hizi camps kwa hivyo mnazifanya wapi? Mnazifanya na mna program za aina gani na ni muda gani hizi camps?
Hizi camps inakuanga program ya wiki moja na vile vile wakati wa likizo ama wakati wa weekends kuna vile our staff wanakutana na hao watoto na wanaendelea kuwafundisha.
Naam. Na kwa hivyo wakati ambapo mzazi ameamua kuwa ataleta mtoto wake pale kwenye camp, atahitajika kulipa?
Hearts of Love inakulipia kila kitu, lakini wale wanajiweza tungependa kualike, ndio wakilipa inasaidia wale hawawezi kujilipa, kulipa.
Kujilipia. Aha. Na kwa hivyo inaweza kuwa kama pesa ngapi? Unajua Wakenya wanapenda kuambiwa pesa.
Alright.
Wakati ambapo mtu ameleta mtoto wake hapo na ameamua yeye atajilipia.
Oh, vile inakuwa ni vile because we hatuna facility yetu, so inategemea na pali tumehire, lakini kwa average inakuanga 5,000 kwa hiyo wiki, na hiyo inagharamia chakula, inagharamia kukaa na vile vile mipango ya hiyo kambi yote.
Aha. Unajua kuna watu wengi ambao husema kuwa wakati ambapo watoto wanapelekwa katika hizi camps, unazipata kuwa wameweza kutangama. Unajua watoto wanatoka katika backgrounds tofauti. Na ndio nyinyi mmewaleta hapo muweze kuwafunza ndio. Lakini kuna watu ambao wanasema hizi camps mara nyingi huwa zinachangia watoto kuweza kufunzana mambo ambayo si mazuri. Ingawaje hata nyinyi kama shirika najua target yenu ni kuhakikisha kuwa watoto wamejifunza. So mnahakikisha aje kuwa hawa watoto wakati ambapo wanatangamana, kumbuka wametoka katika shule tofauti na background tofauti, hawajaweza kujifunza wenyewe kwa wenyewe mambo ambayo sio mazuri?
Sasa sisi tu hii camp and Hearts of Love ilianzishwa kutokana na kanisa inaitwa Word of Light.
Aha.
Na Word of Light tuko na program inaitwa Petrem School of Ministry. Petrem School of Ministry tulianza 1997 na Petrem School of Ministry imesaidia vijana wengi. So tuko na experience kutoka 97. Kuna vijana walikuja wakitoka shule kama hawajui maisha ni nini, na tuko na one year program. Na hiyo one year program we train vijana wale wamemaliza form 4 ili we prepare them for maisha.
Naam.
Unajua maisha si ati kusoma tu.
Naam.
Ile shida tumekuwa nayo, watu wanafikiria maisha ni kusoma tu, ukishasoma upate kazi, umepata shahada.
Upate kazi.
Maisha Kuna mambo mengi, na hapa ndio sasa sisi tuna deal na hiyo mambo ya kindani, tuna deal na emotions, tuna deal na mafikiria, na vile vile tuna deal na hali ya kukuwa na maono, because maisha ni maono.
Naam.
Vile umesikia rais anasema maono
Yako na maono ya 2060.
let me use the word mipango.
Mipango.
Kama hauna mipango, maisha itakupanga. Lazima uwe na mipango. So sisi in our Petrem School of Ministry tumekuwa na hiyo mipango miaka mingi, na tumeona Mungu akisaidia watu, na njia ya kusaidia watu, enda pali wako, wasikuje pali uko, yani katika your level.
Naam.
So sisi tunaenda pale chini, tunakuwa na mtoto kama mtoto, tunakuwa naye, tunaanza kukuja juu. Wakikuja kwa camp, tunaenda katika level yao. Kupitia hiyo tutakuwa marafiki, na tukisha kuwa marafiki, then hiyo urafiki ndio itakuwa na itatoa hiyo shida mzazi hawezi kutoa.
Kwa hivyo umetaja kuwa mzazi hawezi toa shida fulani. Ni kwa nini labda wazazi siku hizi wanalemewa ikifika ni malezi, haswa hata katika watoto kuchagua hata zile kazi ambazo watafanya ama vitu ambavyo watafanya wakishamaliza shule?
Sababu wazazi wanaona mtoto wa nje, hawajui mtoto si tu nje.
Naam.
Mtoto iko aina tatu. Kuna emotions, kuna soul, that is the mind. Na wazazi wachache hawajui vile wataingia ili wawe na the emotion ya mtoto na vile vile mafikiria ya mtoto. That is why wanahitaji wa partner na organization kama Hearts of Love. Ndiposa tukishikana pamoja we will be able to help mzazi kujue pali mtoto ametorokia wewe ni emotions. Na emotions ni kitu huwezi ona na macho.
Kweli.
Ni utapata emotions vile mtoto ana react, vile anaongea, vile anatenda.
Kabisa.
Na mzazi sasa anatumia ofisi yake ya wewe ni mtoto, hajui si mtoto tu, ni binadamu, ni msichana, ni kijana. So sisi kama Hearts of Love tunatoa hiyo emotion na tunai grow, yani tunaiweka isikuharibu, because kila binadamu ako na emotions na ako na mafikiria.
Emotions, si ukweli.
Na katika kila stage ya maisha, if you don't harness it well, itaharibu ama itajenga. Hearts of Love tunataka tujenge hiyo emotion, tujenge hiyo mafikiria, na tukupatie njia ambaye itakufanya uwe a leader, uwe successful, uwe mtu taifa inamtegemea.
Aha. Na labda huenda pia wazazi labda pia wanahitaji kupata mafunzo ya kuweza kukabiliana na hizi emotions za watoto.
Sasa wazazi pia lazima waingie katika mafundisho, because wazazi wengi wanafikiria wanajua, lakini hawajui. Ni vizuri waingie katika maseminars ndio wafundishwe jinsi akuwe rafiki ya mtoto yake, because ukitaka kusaidia mtoto lazima ukuwe friend, rafiki yake.
Naam. Naam.
Bila hiyo hata kujifungua moyo yake, hata ongea yale iko ndani. Sasa sisi Hearts of Love tunataka tuwe marafiki na watoto, na tukishakuwa marafiki tunakuwa pamoja. Ile nita advice nitapatia wazazi, patiana mtoto wako katika the Christian na vile vile organization wale maono yao ni kusaidia watoto wawe watu wako na heshima, wako na tabia nzuri, na vile vile wawe na maono katika siku zao za usoni.
Na wakati ambapo labda mnawafunza hawa watoto, mnawafunza hizi tabia na mnawafunza kuwa waweze kujua kuwa kando na ile elimu ambayo wanapata darasani, wanapaswa pia kujifunza tu kuwa watu ambao ni bora kwenye jamii. Uhusiano wao kwa wale ambao tayari wamepitia huu mfumo, Mnaweza kusema kuwa mko na zile success stories za kuonyesha kuwa uhusiano wa watoto uliboreshwa na wazazi wao na pia waliweza kukua watu wa maana kwenye jamii?
Our impact inajizungumzia enyewe, na hiyo ndio kitu tunajivunia.
Naam.
Na tumeona ukipatia mtoto ambaye anatoka familia ya chini awe katika shule ambaye iko na exposure, sababu watoto wale wengine wazazi wao wanaweza kulipa school fees, iko na hiyo exposure.
Kweli.
Sasa sisi pia tunakuja kuwaleta the mindset revolution. Hawa watoto wanaanza kufikiria kubwa kwa maisha yao na wanaanza kuwacha tabia mbaya na kufikiria wameshindwa.
Kwa hivyo hapo unazungumzia wale watoto ambao hawalikuwa wajiwezi lakini mumewaweka kwenye hizi Christian private schools.
Ndio program. Yes.
Okay.
Na sababu ya exposure, the word is exposure.
Naam.
Wewe ulipokuwa shule, tuseme unatoka Mathare, uende shule Mathare, uishi Mathare, ile Mathare ndio itakuwa kwa akili yako.
Kwa kweli.
Toa huyo mtoto Mathare, upeleke international school, apatane na mtoto wa mtajiri, mtoto wa member of parliament, apatane na msungu.
Karen.
Huyo mtoto baada ya miezi 3 akipata mafundisho ya akili, because pali shida inatokeanga, akili isipopatiwa maneno ya kuijenga na kuifanya ione kubwa, akili itabaki tu hivyo.
Kweli.
Akili ni kama chupa, ukiweka soda itaitwa Coca-Cola. Ukitoa Coca-Cola uweke maziwa itaitwa maziwa.
Itaitwa maziwa.
Na vile vile ukitoa uweke dhahabu itaitwa dhahabu.
Dhahabu.
Sasa dhahabu ya maisha ni akili ikiwekwa mambo mazito. Vile president amesema anataka 2060 hii nchi iwe first world. Hiyo lazima iwekwe kwa chupa ya akili.
Tuwekewe, tuendelee tukijua tuta
Tuwekewe. Sasa kama nyinyi ambaye mko studio mkiongea, mnaongea Kenya ni first world.
kabisa.
Wale wazee wataresist, lakini nakuambia mtoto atachukua. Na tukitaka kujenga hii nchi iwe nchi mzuri, tubadilishe akili za watoto na tuwapatie kuona kubwa.
Kwanza.
Tukitaka tutoe ukabila, tutoe ukabila kwa mtoto. Tumwambie mtoto, we ni Mkenya, we si Mkikuyu, we si Mjaluo, we si Mgiriama. Tuambie mtoto, wewe ni Mkenya na wewe ni Mkenya ambaye anaona development.
Kweli.
Tukianza hiyo, na that is the vision ya Hearts of Love. Hearts of Love, sisi tunataka tubadilishe Kenya in the next 20 years kupitia watoto. So that tuwaambie hii Kenya tunaweza maliza corruption. Unaona hii corruption? Hii corruption ni sababu akili haikubadilishwa ikiwa mtoto. We mtoto yako anajua kuna kitu inaitwa corruption?
Hapana.
Anajua kuna kitu inaitwa ukabila? Sasa huyo mtoto wewe umjenge kumpatia maneno ambaye haitafanya awe corrupt, sababu hakuna mtu mkubwa alizaliwa akiwa corrupt ama mkabila.
Corrupt ama mkabila.
Hiyo ilijengwa vile tuliendelea kuishi. So Hearts of Love inaenda kujenga mtoto awe Mkenya, awe a CEO ambaye akiingia hataibia Kenya, hata kuwa na ukabila Kenya. Na mambo makubwa ambaye lazima tufanye ni kujenge the leadership legacy. Kuna program in the leadership legacy tunaita leadership legacy. Leadership legacy simply mean katika hiyo primary school mtoto yuko, lazima awache legacy ya mambo mazuri.
Aha.
Akienda high school awache legacy ya tabia mzuri na being a leader. Akifika university vile vile awache legacy ya tabia mzuri.
Katika university.
Huyo mtoto akienda marketplace atakuwa na legacy ya primary, legacy ya high school, legacy leadership ya university. Sasa ako na 3 levels of legacy. Hiyo legacy sababu iko kwa akili, it will reflect kwa marketplace, na hiyo itafanya Kenya mzuri, hiyo itafanya good world.
Na niulize, kwa nini labda hamshirikiani na shule tu za kawaida kama shule tu za serikali na shule ambazo labda ni za kibinafsi ambazo hazina sana sana misingi ya Kikristo?
Ndio tumeanza, tutafika mahali hapo, lakini unajua shule ya serikali lazima upate acceptance from the ministry because ukikuja the principals ama the headmasters hawana, they don't own the school.
Ah, kweli. Uwezo.
Yo. Lakini sasa in a private Christian school the director ama shule ya kanisa tunaongea na wanakubali, na because ndio tumeanza, tuko na miaka 3 na kesho we are officially launching the Hearts of Love because we were on a pilot testing.
Aha. Naam.
Tulikuwa tuna test hii kitu itafanya inafanya. Mungu ametuambia the impact it is working.
Inawezekana.
So we are officially launching it tomorrow and as vile tutaendelea kujenga, najua tutaenda katika hayo shule ya serikali, but kila kitu inajengwa polepole.
Ni ukweli. Na kwa hivyo kwa sasa miaka ambayo mmefanya miaka 3, mnafanya tu katika sehemu ya ni Nairobi ama pia kuna maeneo nje ya Nairobi?
Pale tulianza Kisumu because ni Mungu aliponipatia hii maono, nilipoenda kwa mashule zingine, the demand, the financial was high, lakini kuna shule mbili Kisumu tumepartner nayo.
Oh.
Moja inaitwa Living Stream Academy in Kibos Road. The other one is called Jans Academy. We have in Jans Academy tuko na watoto kama 28. In Living Stream Schools we have 23 children. Na pia kuna wale wazazi walikuja because the demand hawakuweza.
Aha.
Tuko na watoto wengine wako high school, government schools who are the demand we tuliwachukua because hawakukuwa wanajiweza. Lakini ile njia tunataka tuende naye ni kuanza grade 3 tukienda juu.
Aha. Oh, grade 3 ndio ni kiwango ambacho mnaona kuwa mtoto hapo anapaswa kuanza kubadilishwa kimawazo.
Yes, kubadilishwa kimawazo. Actually should be grade 2. Should be from grade 2.
Huyo ni kama mtoto wa miaka 8.
Miaka 8, miaka 8 hapo. Kuanzia miaka 8 hapo, mtoto ambaye anaweza kujioga, anaweza kujivaa, mtoto ambaye bado ako na energy
Na wakati ambapo umesema ulianza na maeneo ya Kisumu, hii idadi ambayo umenipatia ya watoto 28 au wengine 12, hao wote Oh, ni 28.
No, 28. Watoto wale tunaye wote ni 50, 58.
Wote tayari ni 50.
We have 58. Na
Hawa 58 wote ni ambao wanatoka katika familia ambazo hazijiwezi.
Hajiwezi.
Kwa hivyo mnawasaidia tu kimasomo ama pia mnawasaidia wakati ambapo wako nyumbani, labda mahitaji yao ya nyumbani?
Yes, tunawasaidia mama yao, mama wao, sababu hatutaki tulipe hii fees kabisa. So mama yao tumewaanzia table banking. Na sababu ya hii table banking, tunataka mama jue mama ndio development ya nyumba.
Kabisa.
So wamekuja pamoja na hawakukuwa na mabiashara, na tangu wamekuwa na sisi tuko na wamama 25. Sasa tukiongea hivi wameanza kuuza omena, wameanza kuuza mandazi. Sasa wanaweza kupatia mtoto hata shoe polish, anaweza hata kupatia mtoto shati, na tuko na mipango ya kuwajenga hawa mama wawe na mabiashara ambaye in the future hawa ndio watalipa hii school fees katika private school, because tulipoanza walikuwa wanasema mimi siwezi private school, mimi siwezi, lakini sisi hatukuenda private school, tulikuwa tunataka pahali tutaleta mindset revolution.
Na hao kina mama umetaja kuwa wanafanya mambo kama ya table banking, mnawapea capital ama mnafanyaje ndio waanze? Kwa sababu table banking najua inahusisha pesa.
Vile tulianza, because unaanza na mtu pale ako, asikuje level yako.
Kabisa.
Ako wapi? Ako na 100, ako na 200, waweke pamoja ili the habit of saving iendelee.
Kweli.
Tukiweka habit ya saving ndani yake na tuweke habit ya hard work na 200, 200 unaweza enda ununue pengine ununue Mfuko moja ya ngano, upike chapati ama upike mandasi, enda uuze, rudi nunua paketi mbili as you put together. Vile wakiendelea kukua na tumejua sasa wako na misingi, kila kitu inajengwa kwa misingi, na misingi inaanza na 100.
Kwa msingi.
Huyo mama ambaye ana hold 100, ukimpatia 10,000 hajui kuhandle 10,000. So tunawajenga waanze na 100, 200.
Pole.
Vile wataendelea hizi mabiashara yao, tunatarajia kuwaweka pamoja na kujenge a very strong network na business ambaye watu watakuja kujua ukibadilisha akili hakuna haiwezekani. Hata kwao pia ni akili tunabadilisha.
Na umesema mnawa identify kivipi hawa hizi boma ambazo zinahitaji msaada?
Njia moja ya ku-identify ni kuona mtoto ambaye ana suffer, ana shida, because our objective is touch, train, transform. Tuna touch the needy at heart. So wale watoto, because our vision is centered on the child. So tukiona wale watoto wana suffer, it is easy to know a suffering child haendi shule.
Kweli.
In the government school they are missing. So hiyo inakuambia hapa kuna shida.
Kuna tatizo. Naam.
Now from there sasa we get them registered, we get their consent of the parents. Hakuna mtoto tumechukua ambaye amekuja tu hivyo. Kuna process ambaye lazima wafeel, lakini need is what connects us.
Aha.
There must be a need.
Na mpango wako labda kuweza kuwasaidia watu zaidi nje ya Kisumu, una mpango wa aina gani? Vision yako ya kuweza?
Alright, sasa tunataka tuende katika county, actually tunataka tukuje Nairobi because our office is here in Nairobi.
Naam.
Ofisi yetu iko hapa Nairobi. Sababu tulianza na Kisumu ni sababu tulipata shule ilikubali kufanya na sisi.
Naam.
That is why we went. Lakini we are coming to Nairobi. Tunataka tuende Machakos, tunataka tuende Thika, tunataka tuende Eldoret na pia Nakuru. But already tuko na watoto kama hapa Nairobi tuko na watoto kama 3 iko kwa program. Eldoret tuko na watoto kama 7 ama 8 wako kwa program. Na hata Kiambu tuko na watoto kama 1 wako kwa program.
Naam. Kwa hivyo wanakuwa kwa program kwa shule za hiyo county, za serikali tu.
Ya government, wako kwa shule za government. Yes, kwa serikali tu. Na is the need. But because need ni mingi and as mchungaji huwezi kataa mama akikuja aseme mtoto anahitaji.
Na wakati, kwa sababu mpango huu unahitaji fedha, wewe kama Hearts of Love mnatoa wapi ufadhili wa kuweza kuhakikisha kuwa mmewasaidia watoto?
Asante Nancy. Sasa pesa inafuata maono. Pali maono iko, pesa itakuja.
Ndio pesa inaenda.
Wakati nilikuwa na hii vision ya Hearts of Love, nilianza na pesa yangu.
Naam.
Na ningependa nikuambia hii kitu nilianza na watoto wa brother yangu. Brother yangu ako village, watoto wake hawakuwa naenda shule. So nilipoona vile watoto wake wanakuwa, Mungu alinizungumzia nichukue watoto wake nipeleke shule. Niliwapeleka private Christian school in Bungoma. Four children. So nilikuwa nalipa school fees ya hawa watoto wanne, 4 of them in private.
Naam.
When they went, they could not speak Swahili. They could not speak English. They could only speak in the Luo. I took them in Bungoma, a Christian good school. After 1 year, these kids had been exposed and had been transformed in the thinking and also in their faith. As we talk today, our watoto impact yao ni a big testimony in the village.
Naam.
Watu wa village walijua hawa watoto wameisha. Today, it is another story. And because of that, Heart of Love was born.
Naam.
And as I'm talking, just with the 3 years, the impact ya watoto ni story.
Kwa hivyo wewe unatumia tu pesa zako na usaidizi.
Sasa watoto wa brother yangu nilianza na kutumia pesa yangu na bado ninatumia pesa yangu, lakini watoto wa Hearts of Love, Mungu aliniambia, Nancy ni rafiki yako, ako na kazi, anaweza kuletea 1000. Timothy ni rafiki yako, tumekuwa tunafanya online fundraising ya kufanya hii kazi, na wale marafiki yangu wamekubali kunipatia 1000, 2000, 5000, and I'm very grateful. All the Hearts of Love friends and partner who have been partnering with us. May God bless you. Asante kwa kutumia pesa yako ile ungetumia kwa familia yako, lakini uliona maono na ukapeana. Na sababu ya hii ningependa ni appeal. Hearts of Love inataka kubadilisha jinsi watu wanafikiria. So kesho katika Tintin Restaurant we are launching the Hearts of Love officially, and we are having friends and partners of the Hearts of Love coming, and we would want to request you come and see what Hearts of Love is doing as we look forward to have a mindset revolution in among the children to change for a better Kenya.
Asante sana na tunashukuru sana na asante sana kwa kazi mzuri. Na mtazamaji, ulikuwa unatazama Mambo Bayana, tulikuwa tunazungumza naye Mchungaji Kennedy Owino ambaye ametufahamisha mengi kuhusiana na Hearts of Love, ukiwa ni mpango mzima wa kuweza kuwasaidia watoto waweze kujifunza mengi kando tu na kujifunza masomo ya darasani, lakini pia waweze kuwa watu bora wenye maono kubwa katika jamii. Na mtazamaji, tutakwenda mapumzikoni.